Sasa ni muda wa maswali. Kuna swali langu la kwanza nataka kuwauliza watoto. Nani ambaye ataweza kujibu swali langu? Nataka kwanza anyoshe mkono juu. Mbona mnakuwa na wasiwasi sana? Nani ataweza kujibu swali? Hamna maswali, labda kwamba unakuwa na wasiwasi, swali sio gumu sana. Okay, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rehema Juma,
Unasoma darasa la ngapi?
darasa la 4B.
Darasa la 4B ndipo anakosoma mtoto huyo. Swali linakuja hivi kwamba ni kitu gani ambacho hasa kinakukera unapokuwa mtaani kwenu kwako?
Kinachonikera na watoto wenzangu, saa ingine wanapigana na wanapokaa mitaani wanacheza, wanajifunza michezo mibaya na kadhalika.
Kama ulivyoweza kumsikia Rehema Juma, kiukweli kuna mambo ambayo ameongea ya msingi sana kwamba anapokuwa mtaani kwao kuna vitu ambavyo kiukweli yeye inakuwa havipendi. Labda niweze kumuuliza mtoto mwingine naye tuangalie changamoto gani ambayo inakuwa inaendelea mtaani kwao. Nani ataweza kujibu swali langu la pili? Hapa nikiangalia mbona kila mtu anakuwa na wasiwasi kiroho juu juu. Nani? Swali nani kwa jina unaitwa nani?
Soma
Swaumu Abdalla. Unasoma darasa la ngapi?
darasa la 3B.
La 3B ndiko anakosoma Swaumu Abdalla. Kuna swali langu linaulizwa hivi, kwa nini dunia inazunguka? Kwa nini dunia inazunguka? Kwako Swaumu.
Maajabu.
Anasema maajabu. Kiukweli Swaumu sidhani kama jibu ambalo amejibu liko sahihi kwake yeye. Nimemuuliza swali, kwa nini dunia inazunguka? Yeye ananiambia kwamba maajabu. Sidhani nani ataweza kujibu swali hili, mtoto mwingine. Naomba unyoshe mtoto kidole juu. Watoto kimya, hakuna ambaye anaweza kujibu swali hili. Huyu amepatikana mwingine. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rehema Juma.
Okay, nataka ujibu swali langu, kwa nini dunia inakuwa inazunguka?
Kwa sababu ni kila siku.
Okay, inakuwa Rehema Juma ameshindwa kujibu swali hili. Huyu ni mtoto wa pili ambaye ameshindwa kujibu swali langu ambalo linakwenda hivi kwamba kwa nini dunia inazunguka? Kwa nini dunia inazunguka? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shakila Muhammad,
Anaitwa Shakila Mohamed. Unasoma darasa la ngapi?
nasoma darasa la 4B.
Darasa la 4B. Hebu nijibu swali langu kwamba kwa nini dunia inakuwa inazunguka?
Kwa sababu tupate usiku na mchana.
Swali langu kwamba ameweza kujibu vizuri kabisa kwa nini dunia inazunguka. Jibu alilojibu kusema kwamba inabidi kupatikane usiku na mchana. Kwamba ulivyoweza kujibu swali langu ambalo nimeweza kumuuliza ni kweli, kiukweli ameweza kujibu ipaswavyo. Ndivyo tunavyotaka sisi kuwapima watoto ili mwisho wa siku tuweze kuwapata watoto wenye maadili mazuri na pia wenye ufahamu mzuri. Lakini swali langu la nne linakwenda kwa nani ataweza kujibu swali hili? Mtoto kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatia Hassan,
Anaitwa Fatia Hassan. Unasoma darasa la ngapi?
la 5A.
La 5A ndiko anakosoma. Kuna swali langu linaulizwa hivi, ni kitu gani unakipenda unapokuwa nyumbani na wazazi?
Kuongea na wazazi, kuniuliza mambo ya shule,
Vitu ambavyo ameweza kujibu, anasema kwamba anapokuwa nyumbani na wazazi anapenda wazazi wake jinsi wanavyokuwa wanamuuliza kuhusu mazingira yake ya shuleni na kuuliza kwamba masomo yamekwenda vipi. Lakini tuangalie katika harakati nyingine za kuweza kuwauliza watoto hawa. Lengo ni kumjenga mtoto na sio kumbomoa mtoto. Maswali tutakayomuuliza mwanao usione kama tunamkomoa, hapana, bali tunamjenga kifikra wa kutambua mambo mbalimbali yanayokuwa yanaendelea kidunia. Labda niweze kumpasia mtangazaji mwenzangu aendelee na maswali kwa watoto.